Mheshimiwa Spika, madeni ni makubwa sana na serikali hapa wala haijibu. Tunafanya kama mambo ni mazuri tu. Leo wakandarasi wana nchi hii, Wizara ya Ujenzi peke yake shilingi trilioni 1. Tunaulizana hapa, hamna anayetaka kujibu. Fedha zitatoka wapi? Lakini watu wanaokufa ni wakandarasi wadogo, wanauziwa nyumba zao, mabenki yanauza nyumba zao, watu hao wanakufa. Haiwezekani tunyamaze. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Ulinzi wamekuja pale Kigoma, wamekaa kwenye nyumba za watu, hawalipi kodi zaidi ya miaka 3. Yule mtu aliyejenga nyumba yake kwa shida, mnakaa hamumlipi, maana yake nini? Mimi ningeomba tupate majawabu ya mambo hayo. La tatu, jingine Mheshimiwa Spika, jiji ya Dar es Salaam. Mimi nadhani umefika wakati kwenye kamati ya miundombinu tulisema toka tumeanza, Mheshimiwa Spika, tuandae bajeti maalum kwa ajili ya miundombinu ya jiji la Dar es Salaam. Yanayoendelea jiji la Dar es Salaam hayawezi kuvumilika hata kidogo. Watu wanakufa kila mwaka, tunaona ni kawaida tu. Mafuriko kila mwaka tunaona ni kawaida tu. Haiwezekani. Ni kwa sababu hataki kuwekeza. Waziri amekuja anajibu anasema tuna mradi wa World Bank. Hivi kweli World Bank ndio wajali maisha ya watu wetu kabla sisi wenyewe? Hapana, nimeomba, nadhani imefika wakati tuhangaike na hili swala. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanakaa masaa mengi sana barabarani. Watu wanateseka, watu wanakufa Dar es Salaam. Lazima kama serikali sikivu ya CCM tufanye juhudi kwa hakika tutatatua tatizo la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine swala la escrow. Juzi katibu mkuu, nampongeza sana kiongozi, ametoa ripoti, anasema swala la escrow lilishughulikiwa na Wizara ya Madini na Nishati. Na Wizara ya Madini na Nishati wanasema katibu mkuu wake, waziri mkuu wake ni safi. Maana yake muamala ule ni safi. Kama muamala ule ni safi, katibu mkuu ni safi, waziri ni safi, Chenge anakuwaje mchafu? Tibaijuka anakuwaje mchafu? Ngeleja anakuwaje mchafu? Mliopeleka mahakamani wanakuwaje wachafu? Haiwezekani. Tuache. Hizi ni staili za kizamani. Hatuwezi kufanya mambo ya namna hii. Na mnataka bunge hili, Mheshimiwa Spika, mimi natarajia leo Mheshimiwa Spika, kesho mteue Tenga arudi kwenye wenyekiti wake. Maana wanasema serikali muamala ule ni safi. Pamoja na kwamba watu hawakulipa kodi, watu wamedanganya, watu wameleta feki feki kila kitu, wanasema ni safi. Kama ni safi, hawa tunawahukumu kwa nini? Tibaijuka tunamhukumu kwa nini? Ama kuna watu, kuna citizen wazuri nchi hii, wengine wabaya kwa serikali hii? Tuambieni. Nataka waziri mkuu aje atuambie usafi wa hao watu ni nini. Jingine Mheshimiwa Spika, ni swala la Tokomeza. Mmefanya vizuri sana Mheshimiwa Spika, tuliomba ripoti ya Tokomeza ije hapa. Na kama watu wa Tokomeza mmesema ni safi, naombeni serikali muwateue kesho warudi kwenye nafasi zao. Kule Kenya, Mheshimiwa Spika, wakati wanauza Grand Regency Hotel ya Kenya, waziri wa fedha alituhumiwa kwamba amekula rushwa. Akaresign. Mwai Kibaki akaunda serikali ya judicial kama walivyoumba kwenye Tokomeza. Tume ya judicial inquiry. Ripoti ilivyotoka kwamba Amos Kimunya aliyekuwa waziri wa fedha hajakosa lolote. The next day waziri alimteua kuwa waziri wa viwanda na biashara. Rais alimteua the next day kuwa waziri wa viwanda na biashara. Mnapoamua kwenda kwenye hizi high tech democracy za good governance, msiishie nusu. Haiwezekani mkaishia nusu. Mkishaamua kusema tunachunguza kama kweli hawa walikosea, mkagundua hawakukosea, mnawarudisha kwenye nafasi zao. Ndiyo matakwa ya good governance. Tuache usanii hapa kwenye hili jambo. Kuna watu hapa wakina Maige. Maige alituhumiwa hapa kwamba amesafirisha wale wanyama kwenda nje. Muundieni tume na yeye tuone kama kweli ndio aliyekwenda kwenye ndege kuingiza pundamilia, ili na yeye mumsafishe. Mnasafisha watu nusu. Hii ni nini? Wakina Ngeleja hapa, wakina Mkuro, waundieni tume wote tujue kama walikosea. Haiwezekani muumize wachache. Mimi hili hapana. Kama kuna jambo linaniumiza ni injustice. Haiwezekani tuwe na serikali ya double standard. Waliresign wakina Karamagi hapo, wakina Msabaha, waziri mkuu. Kwa nini hamkuunda judicial inquiry? Kwa Nini yenyewe hamkuunda? Hey, maana kama mmeamua na kweli hizi ndio njia nzuri za good governance, kwamba mtu ameresign au ndio judicial inquiry, tujue kama kweli alikosea. Mkigundua hajakosea, mcome out, mreinstate nafasi yake. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, kwa swala hili la escrow, Mheshimiwa Spika, lazima tukubaliane hapa, wakina Chenge na umu wasafishe. Unless mniambie na hao mliowasafisha ni wachafu. Mimi sipingi kuwasafisha, lakini mnaishia nusu ama mna ajenda nao? Hey, tuambieni kama kuna ajenda hapa. Wakina Mwambalaswa wamesimamishwa pale wenyekiti wao, na wenyewe semeni hawakukosea. Kwa nini muishie nusu? It can't be. Vitu vingine tunaweza tukanyamaza, lakini tuache uonezi kwa watu. Haiwezekani kuna watu ni wema, kuna watu ni wabaya. Haiwezekani. Hiki sio chama tunachokijua wote. Werema aliondoka kwa sababu gani? Maana kama muamala huu mnasema ni safi, waliosimamia wote mnasema ni safi, mwingine yote sio mchafu. Maana kuna watu wametuhumiwa wa Ikulu lakini bado wapo ofisini. Sasa Werema na